Mara ghafla kichwani kwangu limenijia jina la mchezaji kutokea huko Mozambiki. Nikajaribu kulitafakari lile jina, nikasema ya kwamba ngoja tu nimwandikie makala, kwa sababu mwamba huyo anajua mpaka anajua tena. Akiwa uwanjani anacheza mpira, unaweza ukasema ya kwamba mpira anaujua yeye nchini Tanzania, lakini pia hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Akiwa anakimbia na mpira uwanjani, unaweza ukasema mithili ya mwewe anakimbiza kifaranga. Lakini pia unaweza ukasema simba anatafuta kitoweo, maana mwamba huyu akiwa anakimbia na mpira unaweza ukamkimbiza mpaka ukachoka, lakini akiwa anapiga mpira golikipa jiandae mapema, maana ana mashuti kiasi cha kwamba ukipigwa na mpira huo nywele zinaweza zikasisimuka, mithili ya kimbunga kimekukumba. Mwamba huyu anajua mpaka anajua tena, sio mguu wa kulia tu peke yake anachezea, bali hadi wa kushoto. Unajua mpaka unajua tena, iwe kwa Mkapa iwe Chamanzi, mwamba huyu anakichafua vyema uwanjani. Sijui niseme ni kipaji binafsi au tu makocha ndo anafanya mwamba huyu kuwa hivi, maana anajua. Basi ngoja nikupe maua yako. Lakini unajua namzungumzia nani? Namzungumzia Luis Jose Miquissone, raia wa kutokea huko Mozambiki. Alizaliwa Julai 25 mwaka 1995. Ana umri wa miaka 25, lakini pia ana urefu wa mita 1.70. Nafasi yake uwanjani anacheza kama vile midfield. Kipindi anasainiwa mwamba huyu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nilishika kichwa nikasema ataenda kumtoa nani uwanjani aingie yeye, atapiga mpira gani wa kichwa? Lakini ubora wake na umaili wake wa kuchezea mpira miguuni ndo unamfanya akae mpaka sasa hivi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua Miquissone, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini mwamba huyu alibahatika kucheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo mwaka 2014 mpaka pale mwaka 2018 alibahatika kucheza katika klabu ya UD Songo, na katika klabu hiyo alicheza katika misimu kadhaa na kufunga mabao 15 tu. Unajua mpaka unajua tena. Lakini msimu wa mwaka 2018 mpaka pale mwaka 2020 mwamba huyu alijiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns. Nikisema Mamelodi Sundowns, Watanzania mtakuwa mnanipata vyema kabisa, maana sio wageni kuja katika nchi ya Tanzania na kupambana na vilabu vyetu vikongwe hapa nchini. Yaani, navizungumzia vilabu mbalimbali kama vile klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans ya pale Jangwa. Lakini pia mwaka 2018 kabla hajaenda katika klabu ya Mamelodi Sundowns, mwamba huyu alitoka kwa mkopo na kwenda katika klabu ya Chippa United, na baadaye akaenda tena kwa mkopo mwaka huo huo 2018 mpaka mwaka 2019 Royal Eagles kwa mkopo. Na katika klabu hiyo alibahatika kucheza mechi moja tu, na baadaye msimu wa mwaka 2020 ndo akasajiliwa rasmi na klabu ya Mamelodi Sundowns. Msimu wa mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakaamua kuinasa saini yake mwamba huyu, na katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alibahatika kucheza mechi 50, na katika mechi 50 alifunga mabao 18 tu. Miquissone, mbona unajua mpaka unajua tena. Na ndio ulikuwa wakati mzuri sana katika ligi kuu ya NBC Premier League, na alikuwa anaperform vizuri kabisa, maana msimu wa mwaka 2022 2023 mwamba huyu akiwa anaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ile tu watu wanataka kuinasa saini yake, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba walishika kichwa kiasi cha kwamba tsunami limewakumba, wengine wakawa wanalia kabisa kiasi cha kwamba msiba umetawala nchini au bendera imeshushwa nusu mlingoti. Maana mwamba huyu alivyokuwa anakichafua vyema, Watanzania hawakutarajia mwamba huyu kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maana akiwa anacheza uwanjani, watangazaji walikuwa na hatari kubwa ya kukaukwa na sauti, maana mchezaji huyu alikuwa anapiga mashuti makubwa na mazito na kumfikia golikipa kiasi cha kwamba golikipa akidaka anaweza akasema kwamba tsunami limemkumba. Magoli 18 si mchezo, mwamba unajua. Ngoja tu nikupe maua yako. Baada ya kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba 2021-22, mwamba huyu akaenda kujiunga na klabu ya Al Ahly, na katika klabu hiyo alidumu kwa msimu kadhaa tu. Alidumu kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023 na akicheza mechi 21 na akifunga mabao 5 tu. Msimu wa mwaka 2022 2023 mwamba huyu alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Aba, na katika klabu hiyo alibahatika kucheza mechi 4 tu na baadaye kusugua benchi. 2023 2024 Wekundu wa Msimbazi Simba wakasema kwa nini mwamba huyu asirudi? Lakini pia mashabiki wa klabu hiyo wamemisi mwamba huyu, sio kwa alivyokuwa anacheza mwaka 2021 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka mwaka 2019 alikuwa anakichafua vyema kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo ndipo viongozi wa klabu hiyo waliamua kufanya juu chini ili wainase saini ya mchezaji huyo. Yani pap amefika kwa Mkapa. Siku hiyo mashabiki walikuwa na furaha ya kutosha kabisa, maana waliamini mwamba huyu atakuja kichafua vyema kabisa, iwe kwa Mkapa iwe Chamanzi. Kwanza muda wote ni mtu wa tabasamu, ukimchezea lafu anasikitika tu. Unajua Miquissone, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini mwamba huyu msimu wake wa kwanza kabisa kuitwa katika timu yake ya taifa ya Mozambiki ilikuwepo mwaka 2013 mpaka mwaka 2014, lakini akiwa under 20. Pia msimu wa mwaka 2015 2016 katika timu ya taifa ya Mozambique, na katika timu hiyo ya taifa alibahatika kucheza mechi 40 mpaka hivi sasa na akishinda mabao 9. Mechi yake ya kwanza alicheza dhidi ya Botswana, na katika mechi hiyo alibahatika kushinda bao 2-1, bao moja Luis Jose Miquissone. Mimi napenda kumuita fundi wa mpira, maana anajua mpaka anajua tena. Miguu yote mwamba huyu anapiga, iwe wa kushoto anapiga, wa kulia anapiga. Unajua mpaka unajua tena. Sometime huwa anasema unajua mpaka unakela. Na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu Luis Jose Miquissone, mwamba kutokea Mozambiki, mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuruma. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa za wachezaji lakini pia za vilabu mbalimbali.